Mambo yote yaliyokuwa yakitendwa na watu yalikuwa kwamba ni practice za ibada za watu wasiomwamini Mungu. Kwa hiyo wasifananie mambo yale. Lakini pia hata leo kuna mambo ambayo yanapendwa sana na watu wasiomwamini Mungu, yani kama vile ndio yanayotambulisha. Kwa mfano, kuna aina fulani za unyoaji unatambulisha aina fulani ya watu, yani kama vile mtu ukimwona kwa mara haraka sana ana manywele nywele yale rasta, mwanaume ana nywele za rasta, unatambua huyu mtu labda ndio wale ambao huwa wanapenda kuvuta bangi sana na wanaamini ni imani kabisa ya rasta, Rastafari, wanapenda kutunza nywele zao ndefu, hawanyoi, zinakuwa ndefu, ila wanajitahidi tu, wanaambizana wafanye usafi, ila nywele zinakuwa ndefu mno mpaka zinafika karibu na miguu mwanaume. Lakini sasa kama mtu Mkristo ameokoka kabisa akawa anafanya vile kidogo, yani yeye anajitahidi kuwa na uhusiano na Mungu, lakini ile utunzaji wa ile nywele kidogo anakuwa anafanania watu walivyozoea, watu wa aina hii ni watu wa aina fulani. Labda maelekezo yake yanakuwaje kwa sasa katika maeneo hayo, hata medani?
Ni sawa, lakini sidhani kama huo muktadha unalingana au unafanana na zile imani za kipagani wakati wa Israeli, kwa sababu wale walikuwa wanajulikana kabisa wanaabudu Baali wanapofanya vile vitendo. Kwa hiyo sasa hivi, kwa sababu culture ni dynamic, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kusema kwamba huyu amefanya kwa sababu anafuata jamii fulani ya watu. Lakini ukiona kuna jambo lolote ambalo unaona kama lina shida, unakaa na mtu unamsaidia, kwa sababu sanctification pia ni process. Kwa hiyo huyu mtu kadiri anavyoendelea ataendelea kujifunza, na mwisho wa siku anaweza akakaa vizuri zaidi. Cha msingi ni kuangalia muktadha wa andiko kabla ya kuweza kuapply.
Mwalimu, naomba niruhusu nisome hii moja. Moja pale anasema uondolewe TAG ili tusichanganyikiwe. Moja. Wa pili anasema mwalimu, umeeleza kuwa sadaka au matoleo yaliyoelezwa kwa Israeli kwa sheria za ibada. Je, wanaofundisha hivi sasa kuwa zaka si lazima kwa kanisa la zaka si lazima kwa kanisa kwa sababu ni mambo ya Agano la Kale, wako sahihi?
Sahihi, kwa sababu zaka ilikuwepo kabla ya sheria. Tunafahamu Ibrahimu alitoa zaka, ilikuwa sheria haijaja, na alimpa Melkizedeki, na Melkizedeki ametajwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo zaka ilikuwepo hata kabla ya sheria. Lakini Yesu alizungumza habari za zaka kwamba mnasisitiza hayo, mmeacha mambo ya rehema, lakini mwisho akasema msiache kuyafanya. Kwa hiyo sisi wa Agano Jipya, kama kabla ya sheria walikuwa wanatoa zaka, wakati wa sheria wakaambiwa watoe zaka, naona na Yesu akasema msiache kufanya hivyo. Maana yake tayari tunalo fundisho kwamba Wakristo wanatoa zaka tena kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Swali la kwanza lilikuwa ni nasema nini? Deliverance ni neno tu kwamba ina maana ya ukombozi. Hatuwezi tukalitoa. Watu wanahitaji kuwa delivered kwa sababu kuna watu wamefungwa. Confusion inakuja neno ukombozi, kwa sababu ukombozi inaweza ikamaanisha redemption na deliverance. Kwa redemption ni ile kununuliwa. Sisi tulikuwa dhambini, Yesu akalipa gharama ya dhambi, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Unanielewa eh? Na hiyo dhabihu Yesu ameitoa, na hakuna aina nyingine tena ya ukombozi kwa maana ya redemption. Lakini inapofika masuala ya watu kufunguliwa kwa maana ya deliverance, kama mtu amefungwa na mapepo, tunapomwombea ili afunguliwe, ile ni huduma ya kukemea pepo, ni huduma ya mtu kufunguliwa, ni deliverance ile. Kwa hiyo tuitumie, lakini tutumie hilo neno kwa usahihi. Tutakataa imani ile kwamba mtu ameokoka lazima apitie kwenye madarasa, sijui ana laana za mababu na nini. Hiyo tutasema hapana, kwa sababu sio fundisho la kibiblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Naomba nifafanue kitu kimoja, tutakaribisha maswali wakati mwingine kuhusiana na sheria za vyakula. Kwenye Biblia kuna maeneo kabisa. Hebu tusome Walawi 11 mstari wa 7. Walawi 17 Ni 11 mstari wa 7.
Kwa sababu yenye
Makatazo ya vyakula, anataja, ametaja hapo juu, au anza mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema, na sungura kwa sababu hucheua, lakini hana kwato, lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msiile nyama yao, wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Sasa hii ni sheria. Sasa ni miongoni mwa zile sheria 613. Lakini hizi ni dietary, tunaita dietary laws, sheria za mambo ya vyakula. So, swali la kujiuliza la kwanza la muhimu, kwa nini Waisraeli walipewa sheria hizi? Ni swali la kwanza. Swali la pili, je, Wakristo wanawajibika kuzishika hizi sheria za mambo ya vyakula? Habari njema tu ni kwamba kuna katika Agano Jipya masuala ya chakula yamezungumzwa. Yaani Agano Jipya haliko silent kwenye habari ya vyakula. Hizo ndio habari njema. Sasa kwa kuzingatia muktadha wa taifa la Israeli, kuna mambo kadhaa tunatakiwa tuyazingatie. Kwa nini sheria hizi zilitolewa, za sheria za vyakula? Jambo la kwanza, na hii ni hoja ambayo mwanatheolojia Gordon Fee amezungumzia sana huyu, na Douglas Stuart ni wanatheolojia ambao tunawaamini sana na tunatumia sana vitabu vyao. Jambo la kwanza, vyakula vilivyopigwa marufuku ni vile ambavyo vinaweza kueneza magonjwa katika maeneo kame ya jangwa la Sinai. Kumbuka kwamba wanapewa sheria hizi katika muktadha ule wakiwa jangwani, na wanyama hawa au vyakula hivi vinaweza kueneza kwa tafiti magonjwa kirahisi katika maeneo kame ya jangwa la Sinai. Tunajenga hoja. Jambo la pili, ilikuwa ni ngumu kupata faida za kiuchumi kufuga wanyama hao katika maeneo hayo ya jangwa. Unafuga kitimoto nguruwe kwenye maeneo ya jangwa, utapata hasara. Jambo la tatu ni wanyama ambao, na hii ni ya muhimu sana, walitolewa kama dhabihu katika ibada za mataifa ya kipagani. Kwa hiyo Wakanaani walipokuwa wanatoa dhabihu za wanyama kwa miungu yao, nguruwe na wanyama hao ambao wamekatazwa katika Torati. Nakumbuka sheria ya separation, walitakiwa hawa wawe unique. Kwa hiyo hii inawezekana pia ni sababu nyingine ambayo kwa Mungu aliwaambia wasile hawa wanyama. Kwa hiyo watu wa mataifa yale, mataifa ya kipagani walikuwa wanawatumia sana hawa wanyama katika shughuli zao za ibada za kipagani. Unanielewa eh? Na ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa limetengwa. Sababu nyingine ya nne, na hii ni ya muhimu sana, tafiti za kitabibu huonyesha kuwa kuna mzio wa vyakula tunaita allergies, ndio wanaita mzio, hutofautiana kutokana na jamii moja na jamii nyingine. Bila shaka sheria za vyakula ziliwaweka Waisraeli mbali na allergy fulani. Yaani kuna jamii ambazo zikila vyakula fulani ni allergic kwao. Kwa hiyo inaonekana nguruwe kwa Waisraeli ni allergic kwao. Kwa hiyo pia ni sababu za kiafya kwa nini Mungu aliwaambia wasile vile vyakula. Sasa unapofungua Agano Jipya, sijaeleza sana, tunaona kwa habari ya vyakula vimezungumzwa sehemu nyingine, Yesu akatakasa vyote. Sehemu nyingine alaye asimhukumu yule asiyekula. Sehemu nyingine katika yale maono Petro analalamika, ingawa tunasema ilikuwa ni maono ya kuwafikia watu wa mataifa, lakini ni wanyama walionyeshwa pale na akaambiwa chinja ule, alivyoviumba Mungu usiviite najisi. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatuwajibiki kushika hizi sheria za mambo ya vyakula, labda kama na wewe una tatizo la kiafya ambalo huruhusiwi kula aina fulani ya vyakula.
Lakini kithiolojia huwezi ukamhukumu mtu ambaye anakula nguruwe au wanyama wengine kwa sababu ya andiko la Kumbukumbu la Torati. Jamani, tuko pamoja eh? Kwa hiyo hayo ndio majibu ya kithiolojia ambayo tunayatoa. Na kuna watu fulani wa Mungu nimeona wanasema wao hawali nguruwe kabisa. Walipokea Pentekoste zamani wakafundishwa kula nguruwe ni dhambi. Kwa hiyo mpaka leo hawali. Ila tu uzuri wao wanasema wewe unayekula hamna shida, wewe endelea tu, ila mimi sitakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafikiri kidogo nimefafanua juu ya mambo haya ya sheria za vyakula. Kwa hiyo kutokana na muktadha huu hapo juu, Wakristo hawawajibiki kuzishika sheria za mambo ya vyakula. Vile vile ni vyema kufahamu kuwa hakuna mahali popote kwenye Agano Jipya ambapo pana zuio la vyakula kama nguruwe. Umeshawahi kuona? Hakuna. Kwa hiyo ingekuwa ni sheria ambayo kweli ina mashiko, tungeiona kwenye Agano Jipya ikisemwa plainly kwamba msiguse wala kula nguruwe.
Inafananishwa na kitendo cha mapepo kupelekwa kwa nguruwe.
Mapepo kwenda kwa nguruwe? Kwani kuna shida gani? Si ameamuru wakaenda kule. Na wale nguruwe wote walifia kule majini, walipotelea. Kwa hiyo hatuli nguruwe yenye mapepo. Wote walipotelea kule ziwani. Na Yesu alikuwa kwenye context ya Kiyahudi. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa na regard ile kama najis. Kwa hiyo kukemea yaingie mle ilikuwa sawa tu. Unaona, lakini nazungumzia kwetu sisi watu